Tunachukua nafasi hii kupitia msikiti huu wa Isanga ambaye ni moja kati ya misikiti mingi Tanzania, tukiungana na Waislamu wengine Tanzania nzima kumshukuru aliyepewa dhamana ya kuongoza Watanzania milioni 60, yeye pamoja na kabineti yake, kusababisha mashehe kutoka jela walipokaa miezi 9. Semeni alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Sasa serikali hii ya awamu ya 6, mama pamoja na kabineti yake yote, kuna haja ya endelea kuombea dua, waendelee kufanya uadilifu huu kwa wengine pia, kwa Waislamu walioonewa na ambao si Waislamu walioonewa, wote inatakiwa wafanyiwe uadilifu, na mama hilo analiweza. Tuendelee kumwombea dua. Tunapoelekea ni pazuri. Dua ya mtu mmoja aliyedhulumiwa akakaa saa 9 usiku anamuomba ya Allah, nimedhulumiwa, ni sababu ya Watanzania milioni 60 kuingia kwenye maafa na majanga. Saa nyingine uadilifu huu unaofanywa na viongozi hawa, Allah anatuepusha na maradhi ambayo yanaosumbua dunia na kwingineko. Allah aendelee kuwasimamia na amfanye mama yetu pale aliposimama asimame, kwa sababu nyuma yake wako watu wanayemuombea dua usiku na mchana. Wale ni sababu, lakini wengine walioko kwenye magereza zote za Tanzania, waliowekwa kule vizuizini pasi na sababu ya msingi, tunamuombea mama na timu yake waonekane na wenyewe wawe huru, wakaungane na familia zao. Hilo nimeona niliseme, na tukimaliza hapa tunamuombea dua maalum Samia Suluhu Hassan pamoja na wale ambao wanaongoza nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuitia nuru nchi hii ya Tanzania hata kama wengine watakasirika.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. Ewe Allah, tunaomba amani ndani ya nchi yetu. Ewe Allah, tunaomba utulivu ndani ya nchi yetu. Ewe Allah, tunaomba rehema zako ndani ya nchi yetu. Ewe Allah, tunaomba huruma zako ndani ya nchi yetu. Ya Allah, nchi hii ina mito, ina bahari, ina maziwa. Ya Allah, mito hii ina wanyama, ina ndege, ina wadudu. Ya Allah, nchi hii ni nchi kubwa ambayo ndani yake pana Watanzania wa kiume kwa wa kike, watoto kwa wazee, wasiopungua milioni 60. Ewe Allah, waja hawa, miti hii, wadudu hawa, ndege hawa, kiongozi wao kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Allah, tunakuomba mama huyu umpe rehema nyingi, umpe fadhila nyingi, umpe huruma ambayo uendelee kumpa. Ana huruma na Watanzania wote bila kubagua itikadi ya dini zao, bila kubagua itikadi ya vyama vyao, bila kubagua jinsia zao. Anawajali vijana, anawajali wazee, anawajali watoto. Ee Mwenyezi Mungu, tunamuombea mama huyu ndani ya Ijumaa ya leo, tena katika muda huu, falaalaha sa'atul ijaba, mkinge na maadui na mahasidi. Yeyote anayemwendea kwa shari wamjua dhamira yake, mwepushe na shari zote zinazotoka juu, chini, pembeni, kulia, shari za kibinadamu na shari za viumbe wasioonekana. Ya Allah, tunakuomba mkinge na shari za nchi kavu na shari za baharini. Ya Allah, tunakuomba kila anapokanyaga akatende haki, yeye pamoja na wasaidizi wake. Kila anapolala atafakari juu ya Watanzania anaowaongoza. Wako ambao ni maskini, wako ambao hawajapata kazi, wako ambao wako kazini, wako ni wastaafu, Wote hawa wanategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utegemezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inategemea pia na uongozi mwema, uongozi wenye kuongoza, kuonyesha njia. Ewe Allah, tunakuomba kwa sababu wewe ndio kuombwa katika sisi ambao ni waja wako tena wa Tanzania. Umetupa nchi yetu bure, hatuchajiwi hata shilingi kuendelea kukaa katika nchi hii. Na chuki na wivu ambao wako nje ya Tanzania wanaionea wivu Tanzania hii. Ewe Mwenyezi Mungu, wa Tanzania ndio sisi na sisi ndio tunaiombea nchi yetu. Endelea kuleta amani na utulivu kama ambavyo umetuletea amani na utulivu. Kwa uadilifu ambao anaendelea kufanya mama, basi ni sababu ya Rabbi tuondoshee mabalaa na maradhi ambayo hayana tiba. Ewe Mwenyezi Mungu tuondolee majanga, Mwenyezi Mungu tuondolee mabalaa, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi yanayoonekana na yasiyoonekana, na wale ambao wanaumwa ya Rabbi iwe sababu ya kupona kwao, na wale ambao wanauguza ya Rabbi fanya sasa watoke mahospitalini na kule walikolazwa ya Rabbi, na wale wanaojisikia katika miili yao uchovu na afya mbovu ya Rabbi wape siha njema, kwani kwa hakika kuwa na afya njema ni sababu ya kupata radhi zako ya Allah. Tunakuomba vijana wetu ambao wamesoma hawajapata kazi, wape kazi nzuri ya Rabbi. Tunakuomba wale waliokuwa maofisini wanafanywa fitina na majungu na watu ambao wanataka wakalie viti hivyo ya Rabbi, wao ndio unaowajua. Endelee kuwaimarisha hao ambao wako ofisini, endelee kuwasimamia viti vyao, endelee kuwapa riziki zao za halali, wanakula wao na watoto wao na familia zao kwa ujumla, lakini zinazobaki zinaletwa msikitini kwa ajili ya kujenga uchumi wa dini. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako, kila atakayeondoka hapa msikitini dhambi zake zisamehewe, na wewe ndio unayesamehe dhambi, nasi tumekuja kupiga goti hapa kwako, hakuna tunachotafuta zaidi ya radhi zako. Tunaomba radhi zako ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.